Tengecha Boys High School in Bureti Sub-County in Kericho County has been closed indefinitely after students went on a rampage on Tuesday night. During the unrest, the boys tried to raze down one of the dormitories, but the fire was put out by the community, who responded swiftly, being assisted by security officers. Members of the public who were armed with rungus and sticks responded by taming the boys who were trying to be rowdy, but they overpowered them and cornered them to classrooms till morning when they were released. During the incident, no one was injured, and this comes 2 days after Litein Boys High School also went on rampage, causing extensive damages to school infrastructure.
Tulipata hii information, wakati tulipata, tulikuja na tukafanya chenye tulifanya mpaka tumefanya hao vijana warudi kwa darasa. Mpaka saa hii tunamwambia Mwenyezi Mungu asante kwa sababu vile situation ambayo iko saa hii tunaona imekuwa mzuri sana. So wacha niwaambie community villagers, asanteni sana. Kazi ambayo walifanya leo ilikuwa kazi ya muhimu. Kama hao vijana angeendelea hivyo, tungeongea saa hii maneno mengine, lakini kwa vile kazi ambayo amefanya tunasema asante. Hata saa hii ukiangalia wametulia, wako darasani, wamelala. So tunataka tuseme asante. Na kitu ingine tena, tuko hapa mpaka asubuhi. Hatutaki tuachane, tuache hii vijana watoke saa hii, kwa sababu hii vijana tena kesho wazazi wataweza lalamika kusema mbona ulifukuza wanafunzi jioni. So tunataka walale mpaka kesho asubuhi, tuondoe hawa saa 2 waende wakutane na wazazi wao wakiwa wazima.
Teaching deaf